Moja kwa moja kwenye taarifa yetu kuu ni kwamba kipindi cha kuhudumu cha Jaji Mkuu David Maraga kitamalizika hapo kesho na kitafikia kilele kwa sherehe maalum ya mahakama itakayoandaliwa kwa heshima yake. Maraga ambaye ametimiza umri wa miaka 70 atakabidhi mamlaka kwa naibu wake Philomena Mwilu atakayehudumu hadi jaji mkuu mpya atakapoteuliwa. Mwanahabari wetu Ben Chumba anatufungulia jamvi la Darubini jioni hii ya leo.
I, David Kenani Maraga.
Baada ya kuwa wadhifani kwa muda wa miaka 4, kipindi cha kuhudumu kwa Jaji Mkuu David Maraga hatimaye kitamalizika kesho.
It was my singular honor and privilege to be of service to you as your Chief Justice. If in any way I annoyed you or I did not live up to your expectation, please understand that I'm only human and forgive me. Though I did not achieve what I planned to do, I retire a very happy man.
Kipindi cha Maraga wadhifani, hata hivyo, kimeibua hisia mseto kutoka kwa watu mbalimbali, huku baadhi wakisema kilikumbwa na kupunguzwa kwa bajeti ya idara ya mahakama, mzozo baina ya idara ya mahakama na serikali kuu, miongoni mwa changamoto nyingine. Wengine wana maoni tofauti wakisema kuwa jaji mkuu anayeondoka David Maraga alifanya kila aliloweza na atakumbukwa kutokana na uamuzi wake wa kihistoria wa kufutilia mbali matokeo ya uchaguzi wa urais mwaka 2017 na kupunguza kwa kiwango kikubwa idadi ya kesi zilizosubiriwa kuamuliwa katika mfumo wa mahakama, miongoni mwa hatua nyingine zilizopigwa katika kipindi hicho. Sherehe maalum ya mahakama kwa heshima yake itaandaliwa kesho katika mahakama ya juu, ambapo jaji huyo mkuu anayeondoka atakabidhi hatamu kwa kaimu jaji mkuu Philomena Mwilu. Maraga amekuwa jaji mkuu wa 14 nchini na wa pili chini ya katiba mpya baada ya kuchukua wadhifa huo mwaka 2016 kufuatia kustaafu kwa mtangulizi wake Willy Mutunga. Naibu jaji mkuu Philomena Mwilu atakuwa kaimu jaji mkuu kwa kipindi kisichozidi miezi 6 kusubiri uteuzi wa jaji mkuu mpya kuambatana na sehemu ya 5 ya sheria ya huduma idara ya mahakama. Maraga anaondoka wadhifani baada ya kutimiza umri wa miaka 70, kwani jaji mkuu anaweza kuhudumu kwa kipindi kisichozidi miaka 10 kuambatana na katiba. Ben Chumba, Darubini ya Channel 1.